Wapendwa katika Bwana, karibuni katika mwendelezo wetu wa vipindi vya Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na ninayoletea kipindi hiki ni Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla ya kuendelea, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzieneze nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongozwe na huyo na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa katika Bwana, baada ya tafakari ndefu juu ya sakramenti, sasa tunaanza mfululizo wa ibada ya uingaji na maombezi mengine katika Kanisa Katoliki. Sehemu hii ya uingaji, wengine wanaita kukemea, ni sehemu muhimu sana na inahitaji umakini sana katika kuieleza, kwa maana kuna upotoshaji mwingi juu ya huo uingaji, juu ya miujiza na juu ya uponyaji katika kanisa na katika hata madhehebu mengine ambayo yanatumia nafasi hiyo ya kuwahadaa watu wenye matatizo kwa jina la uponyaji. Sasa mimi nataka kuwaletea mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki juu ya huo uingaji au uponyaji au kukemea mapepo kwa kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Tuanze na sehemu ya kwanza ambayo inagusa uingaji kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki linaamini juu ya maandiko matakatifu. Kama tujuavyo, katika historia ya wokovu wapo viumbe mbalimbali walioumbwa na Mungu, wakiwepo malaika ambao hawana mwili kama sisi wanadamu au viumbe wengine. Viumbe hawa walipewa mamlaka ya kuwasaidia watu, walipewa mamlaka na uwezo wa kutumwa na Mungu kwenda kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, hasa kutuma kwa wanadamu. Na yapo makundi na viongozi wakuu katika hivyo viumbe vyenye hadhi ya kimalaika ambavyo viliendelea kumtii Mungu baada ya uumbaji, lakini vingine viliamua kumwasi Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu, ndio wanaoitwa hao ni malaika walioanguka, wakiongozwa na mkuu wao aliyejulikana kama Lusiferi. Hivyo katika maandiko matakatifu tunaona kwamba viumbe hawa walioanguka wameendelea kutamani kuwaangusha wanadamu, tukianzia kule katika bustani ya Edeni, mwanadamu yule wa kwanza aliangushwa, na hatimaye maanguko yanayoendelea ni mwendelezo wa huo uasi wa tangu enzi hizo. Katika maandiko matakatifu, huyo Ibilisi, huyo shetani au hao malaika walioanguka wanajulikana kwa majina mbalimbali. Wanajulikana kwa jina la Shetani. Vilevile anaitwa nyoka wa zamani au joka, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 8 hadi ya 9. Ndiye yule atudanganyaye, adanganyaye ulimwengu mzima na kufanya vita kwa wale washikao amri za Mungu, kwa wale wanaompenda Mungu. Kwa hiyo huyu shetani, huyu Ibilisi hapendi kuona watu wanafuata yale Mungu anapenda. Vile vile huyu Ibilisi hufahamika kama mshitaki wa wanadamu, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya 8. Vile vile anaitwa muuaji tangu mwanzo, kwa sababu kwa njia ya dhambi aliwaweka wanadamu katika mauti. Mwanadamu aliumbwa katika hali ya kutokufa, Lakini alipotenda dhambi ndipo akapewa hiyo adhabu ya kufa. Kwa hiyo huyu tunamwita muuaji kwa sababu kwa uongo wake ndio amefanya mwanadamu yaonje mauti. Kwa vile kwa njia ya mitego yake anawashawishi watu, vile vile anaitwa mjaribu au mshawishi. Na vile vile huyu ambaye anatenda kwa werevu na udanganyifu, ndio maana anaitwa mwongo na mlaghai. Hivyo shetani ni mwongo, ni mlaghai, ni mpotoshaji wa yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka, kama vile alivyowapotosha wale wazazi wetu wa kwanza pale katika bustani ya Edeni. Huitwa pia mkuu wa ulimwengu huu, yaani ulimwengu wa watu ambao wamepotoka, na yeye anajitahidi kuwaweka watu wote chini ya uovu wake. Anawatoa watu katika nuru, hawapati waongozwe nuru na nuru ya Mwenyezi Mungu. Kisha mamlaka yake inaitwa pia mamlaka ya giza, kwa sababu huchukia mwanga ambao ni Yesu Kristo. Shetani hampendi Yesu Kristo ambaye ni mwanga. Ndio maana kipindi kile cha Pasaka tunaimba mwanga wa Kristo utuangaze, kwa sababu huyu shetani ametuweka katika giza la mauti. Lakini mashetani wale ambao pamoja na Ibilisi wanatumikia enzi ya huyu Lusiferi mkubwa, basi vile vile wanapewa mamlaka ya kuendelea kuwapotosha wanadamu. Wamekuwa tunawaita pepo wachafu au pepo wabaya, kama tunavyosoma katika waraka ule kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 12. Ingawa waliumbwa kama roho, hao walikaidi wakaitwa malaika wa shetani, jina ambalo humaanisha kwamba wamekabidhiwa utume fulani. Kwa hiyo hawa siku zote hao mapepo wanatumwa na huyo mkuu wao kudanganya watu. Kwa hiyo kazi yao kubwa hao mapepo, hao mashetani ni kuwadanganya watu ili wamuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa ni pepo wachafu, ni pepo wadanganyifu. Kristu amekuja kwa ajili ya kuangamiza utawala wao na ushawishi wao duniani. Hivyo wote wanamtumainia Mwenyezi Mungu, wanaomfuata Kristu, hawa wanapata nguvu ya kumkataa huyu. Yeye anazivunja hizo nguvu za shetani. Kristo kwa ajili ya fumbo la Pasaka, maana yake kwa mateso yake, kwa kifo chake na ufufuko, ameyashinda mauti yale ambayo yalianzishwa na huyu mwovu kwa wazazi wetu wale wa kwanza. Mwenyezi Mungu amewaumba watu kwa namna ya pekee, kwa sura na mfano wake. Hivyo amewapa uhuru wa kuamua wanachotaka. Mungu hamnyimi mtu uhuru wake. Lakini shetani amekuja kuathiri uhuru wa mwanadamu. Badala ya kupenda yaliyo mema, mwanadamu anapenda yale mabaya, yale maovu. Kwa hiyo Kristu amekuja kutukomboa katika hayo maovu ya huyu shetani. Kanisa linasadiki imara kwamba yupo Mungu mmoja wa kweli na wa pekee, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, asili moja tu ya vitu vyote, muumba wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo mtu mwenye imani anayeamini katika Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ni nguvu mojawapo ya kuweza kumdhibiti huyu shetani ambaye hapendi tumfahamu huyu Mungu mmoja. Vitu vyote alivyoviumba Mungu huviangalia na kuvitawala kwa maongozi yake, wala hakutenda lolote lisilo jema. Lakini huyu Ibilisi kwa ujanja wake anatia uovu katika vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, mwanadamu akiwa ndio wa kwanza kuteswa na hiyo mitego ya Ibilisi. Kwa hiyo kwa kumtegemea Yesu Kristo tunarudisha hadhi ya ule uhuru tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Mtu anayetenda vyema maana yake anaishi vyema kwa hadhi ile ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Yule ambaye hatendi vyema maana yake anaharibu ule uhuru na hadhi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Maana yake anaishi katika dhambi, anaishi katika kuanguka. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo anatuepusha na anatupa nguvu ya kupambana na hawa. Mungu Baba baada ya anguko lile la wazazi wetu wa kwanza aliadhimia kwamba amkomboe mwanadamu. Hivyo katika historia ya wokovu Mungu akaandaa manabii, akatuahidia na mkombozi, na mwishoni akamtuma mwanaye huyu wa pekee Yesu Kristo aliyezaliwa na mwanamke ili aje kutuokoa na huyu mwovu. Kwa hiyo Mungu Baba aliye mwenyezi na mwenye huruma alimtuma mwana wake mpendwa ulimwenguni ili kuwaokoa wanadamu na katika hayo makucha ya shetani. Yeye tunamuita mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote kama tunavyosoma katika Wakolosai sura ya kwanza aya 15. Akitafuta kufanya upya mtu wa zamani, akichukua mwili wa dhambi na kuharibu ule mwili wa mauti ambao shetani aliusababisha. Hivyo Yesu Kristo anavunja nguvu za mauti na kuleta mwili mpya. Huyu aliyezaliwa upya kama mwanadamu, basi akautengeneza ule mwili wa kwanza ulioharibiwa na Adamu wa kwanza. Katika maisha yake huyu Yesu Kristo aliyezaliwa kama mtu, Mungu pamoja nasi, amefanya kazi kubwa ya kuonyesha kwamba ana nguvu dhidi ya huyu adui. Kwanza aliwafukuza pepo wachafu, wale ambao waliwatesa watu, walileta magonjwa kwa watu, kwa hiyo aliwafukuza. Vile vile aliponya magonjwa mbalimbali. Kuna yale magonjwa yaliyosababishwa na huyu shetani mwovu, lakini vile vile yapo magonjwa ambayo ya kawaida ambayo aliyaponya. Kwa hiyo Yesu Kristo alionyesha hiyo nguvu kubwa juu ya shetani. Kama tunavyosema, saa ya giza ilipofika, Bwana kwa kujifanya mtii hata mauti alibatilisha shambulio la mwisho la Ibilisi kwa nguvu ya msalaba, na kwa hivyo akashinda juu ya kiburi cha adui wa kale. Na ushindi wa Kristo alidhihirisha kwa njia ya ufufuko wake mtukufu. Mungu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume huko mbinguni, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa hiyo kumbe tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, vitu vyote vinakuwa chini ya miguu yake. Yesu, nguvu hii haikuishia kwake. Alirithisha nguvu hii ya kufukuza pepo na nguvu ya uponyaji kwa mitume wake. Kwa hiyo katika kutimiza utume wake, Kristo aliwapa amri ya kuvunja na kufukuza pepo wachafu. Na nguvu hiyo basi haikuishia kwa mitume, aliwapa wale waliorithi mitume, yaani maaskofu, pamoja na wale wanaowasaidia maaskofu, manake mapadre na wote wanaoendelea katika utume wao. Hivyo kumbe kanisa limepokea nguvu hiyo ya pekee kutoka kwa Yesu, ikaja mitume, ikaja maaskofu wale wa mwanzo, na wakarithisha mapadre, na kanisa kwa ujumla linatenda kazi ile ya kumdhibiti huyu shetani mwovu asiendelee kuwatesa wanadamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kupokea mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki. Tumalizie basi kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tungiapo hatarini.
E Bikira mtukufu na mwenye baraka, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.